Naomba watu wote tutoe ushirikiano kuanzia kwenye kikao hiki cha ndani, tutoe ushirikiano kadiri wasilisho litakavyokuja kwetu. Naomba tutoe ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa kueleweka, mfupi, thabiti, na tujue tunao dhamana tumbeba wananchi huko nyuma. Maamuzi tutakayoyafanya hapa, ushauri tutakaofanya hapa ndio ushauri unaokwenda kutumika na kuchukua kama ni uamuzi wa wilaya yetu yote. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa. Maana yake halmashauri yote iko hapa, inawakilishwa na ninyi waheshimiwa madiwani. Tunawategemea sana katika kutoa maoni yenu, kwa sababu ninyi ndio mnakaa na wananchi huko nyumbani sana. Sisi tunakuja kufanya mikutano ya hadhara, tunarudi, na wewe unatoa changamoto, tunarudi, lakini ninyi hasa ndio mnaokaa na wananchi, mnajua kero ya kutokuwa na mpango thabiti wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kwa sababu tumeletewa mpango, naomba tushauri chanya, tushauri vizuri kwa niaba ya wananchi. Maafisa tarafa mko hapa, watendaji wa kata na wadau wengine, niwatake tu mtoe ushauri wa dhati na thabiti, ili tukitoka hapa mradi huu uende haraka. Faida ya huu mradi kwenda haraka na kumalizika haraka, utatoa nafasi ya mkurugenzi kuandika andiko lingine, kama kuna vijiji vimebaki awaandikie waje wavimalize. Tutakavyochelewa sana kumaliza ndivyo tutakavyokosa fursa kumaliza vijiji vyote. Sio kama kwa hiyo nakuomba sana uambatane na hawa watu, write up ziendelee ili iweze kupangwa wilaya nzima kuondoa migogoro ya ardhi isiyokuwa ya lazima. Jana tulikuwa Mgololo. Mgololo kuna migogoro ya ardhi isiyohesabika mingi sana, lakini mpango wa matumizi bora ungekuwepo tangu mwanzo na watu wakafahamishwa, hatungefikia pale kwenye migogoro ya ardhi, hatungefikia pale. Migogoro ni mikubwa sana, lakini iko pia kwenye maeneo muhimu, kwamba hii Mgololo ilishatamkwa kwamba ni kijiji mji tangu 2001, lakini wananchi hawajaambiwa. Kwa hiyo wameendelea kwenda kama kijiji. Kwa hiyo wamevunja sheria bila kujua kama wanavunja sheria, na kuvunja sheria bila kujua kama wanavunja sheria sio msamaha wa kutohukumiwa. Wewe ukivunja sheria huijui, bado wewe ni kosa, kwa sababu kutokujua sheria ni kosa lako. Sasa tujitahidi, mambo yakibadilika tuwaelimishe wananchi wetu, waelimishwe, wajue. Na hili likipita hapa, naomba waheshimiwa madiwani mkatumia nafasi hii kufanya mikutano, kuongea na wenye viti na watendaji, wawaelimishe wananchi wetu vizuri.
Kwa majina naitwa Tumaini Setumbi, mimi ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini pia nimekuwa nikisimamia masuala ya jamii katika mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi nchini. Katika mradi huu umeweza kuandaa mipango ya matumizi ya wilaya katika wilaya sita, ambapo wilaya ya Mufindi ni wilaya mojawapo. Maandalizi ya mipango hii itaweza kusaidia kuepusha migogoro mbalimbali inayoweza kutokea katika jamii na pia jamii kuweza kutambua matumizi mbalimbali yaliyopo katika wilaya yao. Kwa mfano, matumizi ya viwanda, maeneo ya viwanda, maeneo ya huduma za jamii, hifadhi za misitu, maeneo ya ufugaji, maeneo ya kilimo, maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo wananchi wataweza kujua kwamba matumizi yao yako katika maeneo mbalimbali na wataweza kuepusha migogoro ambayo inaweza kutokea katika jamii. Lakini pia katika uandaaji wa matumizi haya ya ardhi ya wilaya, mradi umeweza kuhusisha jamii mbalimbali, wameweza kushiriki katika maandalizi haya kwa kutumia madodoso mbalimbali ya kuweza kuainisha maeneo yaliyopo katika vijiji mbalimbali katika wilaya hii. Kwa hiyo tunatumaini kwamba baada ya mpango huu kupita, basi wananchi wataweza kujua matumizi mbalimbali yaliyopo katika wilaya yao na pia wataweza kuyaheshimu na migogoro ya ardhi itaenda kupungua katika wilaya hii ya Mufindi. Lakini pia mpango huu wa matumizi ya ardhi ya wilaya utaenda kusaidia pia katika uandaaji wa matumizi ya ardhi ya vijiji, kwa sababu tayari mpango wa matumizi ya wilaya umeshaainisha matumizi mbalimbali yaliyopo, basi hata kwenye mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji maeneo hayo tayari yatakuwa yameshaainishwa, kwa hiyo itaenda kurahisisha zoezi la uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Kwa hiyo tunaomba wananchi pia waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi linalofuata la uandaaji wa matumizi ya ardhi ya vijiji kwa kuzingatia huu mpango wa matumizi ya ardhi ya wilaya ambayo tayari umekwisha kuandaliwa na leo hii unaenda kupitishwa katika hichi kikao cha wadau.
Kwa majina naitwa Veronica Samuel Kilongumtwa, diwani wa kata Igombavanu.
Kama ulivyosema hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro, ainisha mipaka ya nini ya vijiji.
Kiukweli jamii nzima imefurahi sana, hususan wakina mama pamoja na wakina baba, kwa Sababu haki imetendeka.
Na mipaka mnapoainisha, hauainishi tu mpaka wa mojawapo peke yake.
Mama pamoja na baba wanapima kwa pamoja, hakuna kusema baba atapima peke yake, mama asipate haki. Kwa hiyo watu wote wamepata haki na wamefurahi. Na endapo labda ardhi hiyo ina watu zaidi ya wawili au watatu, mnaitwa, mnakaa chini, mnajadili kusudi kila mtu apime kipande chake. Na pia imetupa manufaa kwamba kila mtu amekuwa na hati ya kimila, inaweza kutuinua kiuchumi kiasi kwamba mtu anaweza akaenda benki akakopa kupitia ile hati. Kiukweli sisi tumefurahi sana na tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kuendeleza kutuwezesha na kutukwamua tulioko vijijini. Kiukweli tumefurahi sana.